Maisha bora hupatikana katika afya bora, na pia afya bora bila mafanikio ya kipato ni sawa na ugonjwa bila ya maumivu. Unajua mguu unapovunjika ni tabu kuunga kwa kuvaa soksi? Du, amekujia yule mpambanaji na jamadari atakayekufanya kuwa bora mwenye afya tele. Unajua ni nani huyo? Si mwingine ni huyu hapa. Huondoa uchawi mwilini, hupambana na mashetani, huondoa mikosi na nuksi na kadhalika, na pia hutia nuru katika mwili wako na huvuta utajiri, yani mafanikio kwa haraka zaidi. Huondoa maumivu ya tumbo, mwili kuwaka moto, kifua kubana na hata kuondoa ndoto chafu. Kubwa na la kutia faraja ni kwamba yanaleta furaha katika ndoa yako kwa kuleta ladha na utamu na kuifanya ndoa yako ijae mawada wa rahma ndani yake. Najua umenielewa. Na swali ni moja tu hapa, utayapata wapi? Kwa mawasiliano zaidi tupigie katika nambari zifuatazo: 0712316222 au 0756634277. Pengine popote utakapoyapata hayo ni feki. Tahadhari, jitambue na ujielewe. Wabillahi tawfiq.
اللهم إني أعوذ بجلال وجهك الكريم من كل شيطان رجيم. أنت العفو فاعف عني، أنت الغفور الرحيم.
Ikiwa watu wanachangiana katika mipira, mambo ambayo hayana maana na kadhalika, mambo ya maasia, vipi wewe ambaye utakayeguswa na hili katika kulifanya hili jambo ambalo bila shaka tunaamini kwake Allah subhanahu wa ta'ala utakuwa umeweka katika akaunti yako ya akhera. Hebu fikiria iwapo kama tutarekodi kupitia kamera ambayo wewe ndiyo chanzo cha kamera hiyo kupatikana, na ujumbe ukawafikia watu duniani na wao wakapata manfaa, bila shaka nawe utakuwa umeshiriki katika kutengeneza manfaa haya katika umma na jamii biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo tunakuomba ewe ndugu yangu kipenzi chetu, ambaye bila shaka unasema ninapotoa sipotezi, Allah atakujalia kila la kheri. Tunahitaji vifaa, tunahitaji kamera, tunahitaji stendi, tunahitaji mataa, lakini kadhalika tunahitaji laptop na kompyuta na maiki na vitu vyote ambavyo vinavyohitajika katika studio ili kufanya studio yetu iwe ya kisasa zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wasiliana nasi kwa namba hizo unazoziona hapo. Lakini kadhalika kuna wale ambao bila shaka Mwenyezi Mungu amewajalia kamera wanazo, anasema mimi ninayo, nataka kuitoa, mashallah. Lakini kuna yule mwingine anasema nitakwenda kununua kamera mimi mwenyewe alafu niitoe, mashallah. Kuna wale ambao wanazo kompyuta zao, anasema hii naitoa kwa ajili ya Allah, mashallah. Lakini kuna yule ambaye anasema kikubwa mimi sina, lakini kidogo mimi ninacho, nami nataka nishiriki pamoja na ndugu zangu insha Allah. Namba ni hizo hapo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Zetu ni dua kukuombea wewe kwa wema ambao umetufanyia, ili Allah naye akupe mema kwa hurma na utukufu wake insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa kipindi chetu bora kabisa, kipindi ambacho kinakwenda kwa anwani tufanye uganga kwa sana, ndio kipindi ambacho bila shaka kiko mezani na lengo kabisa ni kutazama namna ambavyo watu wanavyopaswa kufanya uganga, kwa maana ya kufanya sana ili kuweza kuwasaidia watu kunako mashaka na maradhi ya aina mbalimbali, kwa kuwa ukifanya hivyo ni sunna ya Bwana Mtume Muhammad al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam, na mambo yanaweza kwenda katika hali iliyokuwa bora kabisa.
Sallallahu alayhi wasallam.
Na uganga lazima ufanywe sana kabisa, kwa kuwa ni amri, na amri inataka watu watekeleze kunako amri walioweza kupewa, kwa kuwa ni utaratibu ambao ulivyo. Lakini pia tunaye Daktari Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali yu hapa tayari kabisa kwa lengo la kutuletea kipindi maridhawa kabisa, ikiwa tayari tulitazama namna ambavyo uganga ulivyo, lakini pia kwa tukatazama utofauti baina ya uchawi na uganga na ushirikina na baadhi ya vitu ambavyo wanachomeka hawa genge hili la wahuni hawa wa Kiwahabi, lakini pia genge hili la mazayuni hawa ambao wamezifanya elimu hizi zipotezwe ili wao wapenyeze teknolojia zao, na sasa tuzipromo siku baada ya siku, watu wanaendelea kujikita kupromo na wakiamini kwamba hizo ni sawa na hizi ambazo leo tiba au uganga unaofanywa na mashehe zetu zionekane kwamba ni ushirikina na mfano wa haya. Twende sambamba ili ukabaini ambayo mambo makubwa ambayo watu wenye akili kubwa wamekaa wakatafakari na wakapata majibu yaliyokuwa makubwa na mazuri kabisa ambayo bila shaka yanaleta natija na ponyo katika maisha na afya ya mwanadamu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Muda huu ni kwa ajili ya salam. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali.
Yalla yalla.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na vipi hali yako daktari?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia tuna afya tele, hivyo hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa kipindi chetu bora kabisa, kumbuka anwani ya kipindi chetu Tufanye Uganga kwa Sana, ndio kipindi ambacho tunacho mezani kwa lengo kabisa la kuzindua watu waweze kuamka kutokana na fikra na mawazo haya ya Kiyahudi ambayo tulipandikizwa na kuonekana uganga basi ni ushirikina, ili watu waweze kuamka, na watu wengi bahati nzuri wanaamka siku baada ya siku. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, tulitazama katika kipindi kilichopita na haswa katika kitabu cha bwana mkubwa Al-Imamu Al-Ghazali.
Yallah, Sahih.
Na hicho ndio kitabu ambacho hawa mazayuni hawa wao wanasema ni miongoni mwa kitabu kinachofundisha uchawi. Nataka tuanzie hapa kutokana na maneno haya ya hawa wahuni hawa ambao wao wamechomeka katika dini tukufu kuja kupotosha maana halisi na jitihada pamoja na taaluma za watu kuzipa majina mabaya ili watu wasiweze kujikita katika elimu ambazo zina natija na manufaa makubwa. Nimemwona watu kadhaa wakieleza kwamba kitabu hichi cha Daktari Al-Imamu Al-Ghazali ni kitabu ambacho kimeeleza uchawi au kinafundisha uchawi. Taka tuanzie hapa. Kama namna tulivyoona katika kipindi kilichomalizika, tutazama zile energy kwa maana nishati ambazo zinapatikana katika majina, hasa katika harufu zinazotengenezea majina ya watu.
Naam.
Lakini pia majina ya vitu na mfano wa hivyo. Sasa swali langu la msingi, kwanza nataka tufahamu, je, Al-Imamu Al-Ghazali namna ambavyo alivyofanya tafiti zake, alipita katika njia zipi?
Sahihi.
Na kisha baada ya kujua tafiti zake tukatazame, je, mtu ambaye amejengewa na jina lenye harufi alifu au harufi A, je, lina nishati na energy ya namna gani ambayo inaweza kumfanya akafikia mazuri ya namna gani au ya aina gani au yenye mfumo wa taratibu zipi?
Naam. Al-Akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Yallah.
Bila shaka kupitia katika kipindi chetu hiki Tufanye Uganga kwa Sana, watu sasa watakwenda kufahamu ule uongo ambao unapandikizwa na genge la Kiyahudi ya kwamba ilmu hizi ni ushirikina. Wataubaini uongo dhahiri kabisa wa genge hili na linalopandikiza watu fikra ya kwamba miongoni mwa vitabu vinavyofundisha uchawi ni hiki kitabu cha Al-Imamu Al-Ghazali. Yaani watu watakuja kuona sa uongo wa genge hili namna ambavyo lilivyochomekwa na Mayahudi ili kuja kuharibu taratibu za dini tukufu ya Kiislamu, kwa sababu katika genge la Kiwahabi uongo kwao ni faradhi, yani kwa maana ni lazima ili genge lao liweze kusimama lazima litumie uongo.
Manake ndio misingi,
ndio msingi wa kusimamisha genge hilo ni uongo, uongo tu. Yani kuchukua vitu kuviweka mahala sio pake, lakini kadhalika kuwanasibishia watu vitu ambavyo hawana. Hizo ni faradhi katika genge la Kiwahabi, ambalo genge hilo limepandikizwa na Mayahudi kwa lengo la kuja kuharibu dini tukufu ya Kiislamu. Ndugu zangu, bila shaka tulitazama katika darsa lililopita, tukamwona Al-Imamu Al-Ghazali alipotakiwa na watu kwa maana awatengenezee kitabu cha tiba, anasema faltazamtu bilbahthi. Imamu Al-Ghazali anasema nikajilazimisha sana, maana yake nikawa imara katika kufanya tafiti za aina mbalimbali, na hizo tafiti zikaleta yani ripoti maalum. Naye alichofanya katika kitabu Atibu Ruhani, ndipo akaandika ripoti ya tafiti ambazo yeye amezifanya katika hali ya aina moja ama nyingine. Ikhwani, ndugu zangu, nilichokibaini Al-Akhi Sheikh Hussein bin Diwan katika genge ambalo lilochomekwa kuja kuzipa majina mabaya mabaya ilmu hizi, lakini kadhalika kuvipa baadhi ya vitabu majina mabaya mabaya.
Yallah.
Nilichobaini hawajui, hawana ilmu hata kidogo inayohusiana na masala yanayoitwa albahthi, kwa maana tafiti katika hali za namna hiyo. Yani ni watu ambao hawajui tafiti ni nini, hawajui wasailu albahthi, zile njia za utafiti zinapitwaje, wala hawajui turki, zile njia zake, na wala vile ambavyo vinavyosaidia watu kufikia katika tafiti, hawajui chochote. Ndio maana wao wana hukumu ovyo tu, kitabu cha ushirikina, kitabu cha uchawi. Takuja kuona sasa, naamini kabisa watu wenye akili sawa sawa watakuja kubaini kabisa kwamba hili genge lipo kazini katika kumtumikia Yahudi, na vitabu vinavyotuhumiwa kuwa ni vitabu vinavyofundisha uchawi ni vitabu safi kabisa, havina hata nukta ya uchawi, bali ni ilmu ya kawaida kabisa iliyofanyiwa tafiti. Na baada ya kufanyiwa tafiti, wanawavyoni hawa wakaandika ripoti za tafiti zao biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa hapa al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, Jambo la kwanza nataka niende kwa haraka haraka, tukatazame turuqul bahthi, kwa maana zile njia za utafiti, ili tuje tumuone Imamu al-Ghazali na kadhalika tuje tufahamu kitabu hiki cha al-Imamu al-Ghazali hiki Atibu Ruhani, tuje tufahamu, je, kitabu hiki kimefundisha uchawi kama jinsi ambavyo waongo hawa genge hili lililojikita katika uongo linavyodanganya watu ya kwamba hivi ndivyo vitabu vinavyofundisha uchawi.
Yallah.
Majitu maongo sijawahi kuona duniani kama majitu haya katika hali za namna hii. Sasa kwanza, katika nyanja za kitafiti zina njia ngapi? Kimaarifa kuna njia 19 za utafiti mpaka sasa biidhni, na bado watu wanaendelea kuvumbua njia nyingine tofauti tofauti katika hali za namna hiyo. 19 mpaka sasa zinazoweza mtu akapita katika njia hizo ili kufikia katika natija ya tafiti anaoufanya biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa sikiliza maneno haya. Katika njia za utafiti, njia ya kwanza albahthu tajribiyu, maana yake ni utafiti wa watu kufanya majaribio au testi za hapa na pale. Kisha wakati wanafanya majaribio wakapata majibu kutokana na yale majaribio wanayoyafanya, kisha wakaandika ripoti ya utafiti ambao wameufanya au katika majaribio walioyafanya katika hali za namna hii. Hii ni ilmu ya kawaida, ni ilmu ambayo hakuna ushirikina hapo, ni ilmu ambayo hakuna uchawi hapo, ni ilmu ambayo hakuna ilmu ya ghaibu hapo, na wala hakuna ramli hapo. Ni ilmu ya kawaida kabisa ambayo watu wanafanya tafiti kwa kufuatilia katika zile engo zake ambazo zinatakiwa watu wazifuatilie katika kuyajua haya. Mtaenda kuona vizuri katika kitabu hiki, alafu muone porojo na uongo ambao genge hili linashinda na kulala likiwaongopea watu ya kwamba hivi ndivyo vitabu vinavyofundisha uchawi katika hali za namna hii. Yaani hawa watu ni watu wa hovyo kabisa. Alhamdulillah, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu, watu sasa wanaamka kutoka katika usingizi huo. Yaani wanajua kabisa, akimwona mtu hiki ni kitabu cha uchawi, anajua kabisa ongo hili lipo Katika kutetea kutengeneza uongo wake na kumtumikia bwana wake ambaye ni Yahudi katika hali ya aina moja ama nyingine.
Yupo kazini.
Lakini kadhalika aina ya pili ya utafiti ni albahthu lwasfiyun, kwa maana utafiti unaokwenda sambamba na sifa. Kwa mfano, labda ukiambiwa kuna samaki ambaye samaki huyo ana umeme. Mfano kule Kigoma kuna samaki anaitwa nyika. Huyo samaki huwezi kumshika kwa mikono yako akiwa mzima, yaani ukimgusa tu anapiga shoti kali sana ya umeme. Sasa hii inaitwa nini? Albahthu lwasfiyun, kwa maana ni kufanya tafiti katika kutumia nini, yani wasifu wa kitu husika ambacho wewe unakwenda ukifanyia tafiti.
Tafiti.
Ushajua huyu samaki ana umeme. Kwa hiyo unachokwenda kutafiti sio anao au hana. Unachokwenda kutafiti vyanzo vya umeme katika mwili wa samaki huyu vinatokea wapi, Na ni vipi ambapo ni nini anachofanya kikatengeneza mifumo ya umeme katika mwili wake.
Samaki huyo wapi? Umeme.
Hii inaitwa albahthu lwasfiyu katika hali za namna hiyo. Sasa haya mambo hawa wahuni hawawezi kuyajua. Kwa hiyo kanuni yao ni kushika vitabu vya watu, misamiati ya tiba hawaijui, misamiati ya uganga hawaijui, alafu anakurupuka hii kufru, hii shirki hii, uchawi huu. Hayana lolote analojua katika maarifa kama haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika kuna albahthu tahliliyu, lakini kadhalika kuna tafiti zile za kuyayusha hiki na kile, kisha vikakusanywa katika sehemu moja vikatoa natija ya kitu fulani katika tafiti ambazo watu wamekuwa wakizifanya katika hali za namna hiyo. Wanajua njia hizi Lakini kadhalika kuna utafiti unafanyika katika njia ya dirasatul marjiiya, kwa maana darsa za kurejea katika tafiti ambazo zilizofanywa awali, alafu wewe unarejea katika zile tafiti zao, kisha baada ya hapo pia unapata kutoka hapo kuendelea mbele katika tafiti zao.
Hawezi kujua Sheikh.
Hizi zinaitwa dirasatul marjiiya, kwa maana ni tafiti ambazo zinazokwenda sambamba na darsa ulizorejea, yani rejea zilizopita katika hali za namna hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Rejea
Na angalau labda hii dirasatul marjiiya, angalau kidogo ndio wanaanza kufumbua fumbua macho genge hili la wahuni katika hali za namna hiyo. Utasikia nani amekutangulia ad-dirasatul marjiiya. Naona kazi. Nani amekutangulia katika hili? Umetanguliwa na nani katika hili? Ad-dirasatul marjiiya, yani yeye kakariri njia moja tu khalas katika habari za namna hiyo, Wakati kuna njia 19 mpaka sasa biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na bado watu wanaendelea kuvumbua njia mbalimbali zinazowapelekea watu kufika katika zile tafiti maalum ili mambo yaweze kwenda sawa sawa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Ya tafiti.
Lakini kadhalika kuna njia ya tano inaitwa tasmimu albahthiyu. Kadhalika ni yale malengo au makusudio ya tafiti zenyewe. Je, malengo ya hiyo tafiti ni nini? Yani unatafiti ili iwe nini? Hii pia ni njia miongoni mwa njia za tafiti biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini njia namba 6 ni jamul bayanat, ni namna ya kukusanya taarifa. Yani tafiti yako unayoifanya katika jamul bayanat ni kukusanya taarifa. Mathalan, kuna mtu ambaye jina lake linaanzia na namba A mathalan. Hawa watu ambao majina yao yanaanzia na namba A. Unachokifanya wewe unatafiti nini? Ripoti au taarifa zao. Unawafuatilia wale watu, unabaini watu wenye tabia hii wanakuwa na 1, 2, 3, 4. Baada ya kubaini, kisha ukaandika katika ripoti, kwa maana katika kitabu chako ripoti ya yale uliyoyaona kwa watu ambao majina yao yameambatana na harfu namba A. Katika mazingira kama hayo hakuna uchawi hapo, hakuna ushirikina hapo, wala hakuna ramli hapo. Ni ilmu ya kawaida, kwa sababu inakwenda sambamba na tafiti ambazo zinazoitwa albayanat, kwa maana tafiti maalum, jamul bayanat. Ni tafiti zinakwenda sambamba na kukusanya taarifa maalum katika kile ambacho unachokitafiti. Wanaweza kujua haya?
Hawezi kujua.
Alafu linakuja jitu kwa maana kwamba Imamu al-Ghazali kafundisha uchawi.
Yaani haya majitu ya hovyo kabisa sijawahi kuona yenye maarifa madogo, hata kunguni ana afadhali katika hali za namna hiyo.
Hatari sana.
Lakini kadhalika kuna namba 9, namba 8, namba 7, alhadfu lbahthiyu ni shabaha ya tafiti yenyewe. Unalenga nini katika tafiti ambayo wewe unaifanya?
Tafiti yako unaifanya.
Katika ulengo lako ni nini katika hali za namna hizi? Ni njia miongoni mwa njia bora kabisa ambazo ukipita njia hizo utafikia katika natija ya tafiti ambazo wewe umezitafiti katika hali za namna hiyo. Lakini nitamalizia na ya nane tu, al-asilatu lbahthia, kwa maana maswali ya kitafiti. Yani unakuwa na maswali ya kitafiti katika kile ambacho wewe unakifanyia utafiti, unaulizia jamani, hii ikoje hapa?
Tafiti.
Ukitoka hapa unakwenda kwa mwingine ambaye analizungumziaje jambo fulani au kalionaje, na yeye pia anakueleza katika hali za namna hiyo. Alafu baadaye unakuja unafanya majumuisho, unapata ripoti kamili ya tafiti ambazo ulizozifanya katika hali za namna hiyo. Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, nataka sasa twende tukaone tafiti zilizofanywa na bwana mkubwa Abu Hamidi Muhammadul Ghazal, Al-Imamu Al-Ghazal, namna ambavyo alivyotueleza katika tafiti zake.
Yallah. Yallah.
Alafu tutulize akili tuone kuna uchawi hapa, kuna ushirikina hapa, kuna ramli hapa. Bila shaka utabaini kabisa ni ilmu ya wazi kabisa na ni maarifa ya wazi kabisa.
Au kuna ilmu al-ghaib.
Kwa hiyo wale ambao wanaopandikizwa uoza katika akili yao ya kwamba hivi ndivyo vitabu vinafundisha uchawi, fahamu kabisa haya majitu ni maongo sana, lakini kadhalika yapo kazini katika kumtumikia bwana wao ambaye ni Myahudi katika hali ya aina moja ama nyingine.
Bwana.
Naamini mtafurahi, mtapata ladha ya hali ya aina yake katika darsa zetu biidhnillah. Sasa nitaeleza tu aina moja hii ya tafiti, alafu kisha baada hapo niingie kwa Abu Hamid Muhammadul Ghazal, Allah ampe rehma nyingi kabisa.
Utafiti. Muhammadul Ghazali.
Turuqul bahthi, kwa maana turuqul bahthi, kwa maana njia za utafiti. Yumkinu tasnifu turqa albahthi alilmi bishaklin amin ila thalathat anwa'i raisiya. Inawezekana vile vile kuzifanyia usanifu njia za utafiti wa kiilmu kwa taratibu ambazo zinazofahamika. Taratibu kuu ni njia tatu za msingi.
Tatu.
Yaani kuna njia tatu kuu za kufanya utafiti, ili katika utafiti wako pindi utapopita katika hizo njia tatu kuu zitaleta majibu yaliyo sahihi kwa mujibu wa ilmu, kwa mujibu wa maarifa, kwa mujibu wa taaluma, namna inavyotaka biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Tafiti sahihi. Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Moja, albahthu tajribiyu ni tafiti ambazo zinakwenda sambamba na watu kufanya majaribio biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Majaribio.
Taona namna Imamu al-Ghazali alivyofanya majaribio kwa watu wenye harufi kadhaa, kisha wakabaini kutokana na harufi hizo, kwa kuwa zina taka, zina energy, energy ambayo bila shaka inakuwa ni kali zaidi, kisha yakapatikana majibu ya energy inayopatikana katika harufi zinazotamkia majina yao. Katika hali ya namna hiyo, ripoti ikaandikwa katika kitabu Atibu Ruhani, katika yale ambayo yamefanywa tafiti na Abu Hamidi Muhammad Al-Ghazal biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Al-Ghazali.
Linakuja jitu ambalo halina maarifa hata kidogo, lenyewe linasema huo ni uchawi. Yani hao majitu haya sijui ana akili ya namna gani katika mazingira kama haya.
Ya. Za namna gani hawa?
Msikilize bwana mkubwa. Tunapoizungumza albahthu tajribiyu, yatadhammanu hadha an-naw'u min albahthi ijra'u tajarib. Bila shaka imedhamini aina hii ya tafiti inayoitwa tafiti za kimajaribio. Ijra'u tajarib, hii inaambatana sana na watu kufanya nini? Majaribio au testi za hapa na pale katika hali za namna hiyo.
Majaribio na pale
Lakini haya yanafanyika tahta dhurufin muhaddadat, yani chini ya matatizo ya aina mbalimbali.
mbalimbali.
Mmoja katika mambo ya msingi aliyofanya tafiti Abu Hamid Muhammadul Ghazal ni kwa wale watu wanapokuwa wagonjwa ambao majina yao yanakuwa yameambatana mwanzo na harfu ya Alifu.
Alif.
Mara kwa mara zikafanywa majaribio. Baada ya kufanywa majaribio mara kwa mara, pakabainika watu wanakuwa na mashakili ambayo aliyoyaripoti Abu Hamid Muhammadul Ghazali. Kisha baada ya hapo akaandika ripoti katika kitabu chake kinachoitwa At-Tibu Ruhani biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wewe unasemaje kama huu ni uchawi huu? Unasemaje kama huu ni ushirikina? Si unaona kama wewe ndio akili yako ina uozo? Yaani ni hatari sana ndugu zangu, kuweni makini na wahuni hawa, waongo waongo wakubwa hawa, wazandiki wakubwa hawa ambao wanadanganya watu na kuwapandikiza ya kwamba hivyo ndio vitabu vya uchawi. Shamsul Maarif ndio kitabu kikubwa kabisa cha uchawi. Hakuna hata chembe ya uchawi katika vitabu hivi. Ni wewe tu hujui, una maarifa, maarifa yako madogo, na bahati mbaya hutaki kuwafuata wenye maarifa wakufahamishe. Basi hiyo ndio tatizo uliokuwa nalo.
Unajua Sheikh, mimi hapo ninachokitazama na ambacho ndivyo kilivyo tulipofikishwa sasa, kwamba watu kwanza ni wavivu wa kufanya tafiti.
Sahihi kabisa.
Lakini jambo lingine ni kwamba tafiti nataka pia mtu mwenye akili salama.
Sahihi.
Kwa hivyo ukibaini kwamba watu wanaozungumza hivyo akili zao kidogo zinakuwa zina mashaka, na ndio maana inafika mahala wanaona kwamba ni kitu yani anarahisisha tu kwamba ili akiona kwamba hichi kitabu kinataka akili kubwa, na yeye hajazoea kutumia akili kubwa, anasema hichi ni kitabu cha uchawi, ili achane nacho, yaliyomo ndani yeye hayamfai wala hayajui
Sahihi. kabisa, na wala kabisa yeye hayajui. Sio yeye tu, kuanzia huyo alomwasisia ilo genge lenyewe, na yeye uelewa wake ndio wa hovyo hovyo hivi hivi, lakini mpaka mjukuu huyu ambaye anakuja kupiga kelele leo, na yeye uelewa wake ni wa namna hii hii. Abu Hamid anaweza kuwa mchawi, Imamu Ghazali afanye uchawi, Imam Suyuti afanye uchawi, kina Ahmadul Buni wafanye uchawi. Inawezekana kweli, inaingia akilini?
Hapana.
Na wewe kabisa unabebeshwa kabisa mambo ya namna hiyo, na wewe unabeba hii uchawi. Uchawi gani unaweza kuwa hivi? Uchawi kweli ukawa hivi kweli?
Yaani shekhe, nachochangaza kwamba uchawi unasubiri mpaka kwenye herufi.
Shangaa, alafu unamsubiri mtu aje.
Yaani ndio Aje.
Si mauzauza. Sikiliza sasa. Kwa hiyo mara nyingi sana kunaendeshwa majaribio tahta dhurufi muhaddadatin bidiqqatin ma'a tahakumi fil mutaghayyirat almukhtalifa. Lakini zinaendeshwa katika dhurufu mbalimbali, matatizo ya aina mbalimbali. Mtu mmoja mwenye jina lenye linaloanzia na namba A, alafu anatafutwa mwingine mwenye jina linaloanzia na namba A, alafu anatafutwa mwingine mwenye jina linaloanzia na namba A, alafu watu wanaanza kufuatilia nyendo zao, wanaanza kufuatilia zile dhurufu zao wanazozipitia, yani zile shadaidi wanazozipitia, kisha wanabaini za huyu zinafanana na yule, na za yule zinafanana na yule, na yule zinafanana na yule. Inaandikwa ripoti katika kitabu Atibu Ruhani. Kuna uchawi hapo?
Hakuna.
Kuna ushirikina hapo?
Hakuna.
Kuna ilmu ya ghaibu hapo?
Hakuna.
Si maarifa ya kawaida kabisa haya ambayo yanatakiwa kwa watu wayajue katika hali za namna hiyo.
Hatari sana.
Wallahi ni hatari sana. Yaani haya majitu haya mahuni ambayo yanawapandikiza watu mambo hata sio kuwepo katika hali za namna hiyo. Sasa katika hali ya namna hiyo wa kiasu taathiriha, lakini kadhalika kuna kuwa na vipimo vya athari yake. Yani mtu akishatazamwa katika mazingira ya jina lake lina namba A, watu wakafuatilia nyendo zake wakabaini. Kwa maana watu wa namba A mara nyingi sana matukio haya yanakuwa ni 1, 2, 3, 4 kutokana na mifumo ya tafiti namna zilivyobaini katika hali za namna hiyo, wakapima na vipimo vya athari zao. Yani hii ni sawa na namna ambavyo unavyoona wewe ukaenda hospitalini ukatoa mkojo, ule mkojo ukafanyiwa vipimo, alafu ukakwambia una tatizo la urinary tract infection, kwa maana una tatizo la UTI. Baada ya kubainika katika mazingira kama haya, huo huo mkojo ndio unakwambia tatizo lako ni nini, na huo huo mkojo ndio unakwambia dawa inayotakiwa wewe kutumia ni dawa gani katika hali za namna hiyo. Kama kuna uchawi, kuna uchawi zaidi ya huu?
Hakuna.
Ambapo mkojo ndio unakwambia ugonjwa na mkojo ndio unakwambia dawa. Kuna uchawi zaidi ya huo?
Hakuna.
Kwa nini sasa hawa wahuni hawa wasiseme ya kwamba uchawi ni huo wa mabwana wao hawa wa Kiyahudi? Hapa kwa mabwana wao, kwa sababu ndio walopewa tu, waliwapa tenda la kuweza kukaa hapo na kupromo haya mambo yao. Hapa hakuna tatizo, unaambiwa teknolojia hiyo. Lakini kile kilichofanywa na Abu Hamid Muhammadul Ghazali katika taaluma ile ile ambayo walioiiba hawa wahuni wa Kiyahudi, hiyo unaambiwa ni uchawi. So, wanajielewa kweli hawa watu?
Hapana Sheikh.
Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Sasa watu wanaamka, wameshaliona ili genge, kumbe genge la Kiyahudi hili limechomekwa kwa ajili ya kuja kuleta madhara katika dini tukufu ya Kiislamu.
Wanashtuka Kiyahudi hili.
Na sio hilo tu, kadhalika ni genge ambalo lifundi na bingwa la uongo katika hali za namna. Mimi natamani sana atokeze mmoja aje aradi, ili sasa ndio niweke manyaunyau ambayo yanayofanyika katika genge hilo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Nasubiri sana na natamani sana atokeze muhuni mmoja aje aradi, alafu ndio mtaona makubwa biidhnillah katika fani ya masala ya tiba na huo wanaoita uchawi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Lakini katika hali ya namna hiyo, wayahduf au wayahdifu albahthu tajribiyu, na inalenga siku zote inalenga au zinalenga tafiti zinazofanywa kwa kutumia njia ya majaribio ila tahdidi alalaqati sababiyati baina almutaghayyirat wa fahami dhawahiri tabiiya. Watu wenye akili sawasawa wanaojua maarifa ya masala ya tafiti zinakwendaje, wanasema na malengo au inalenga tafiti zinazofanywa katika njia ya majaribio inalenga nini?
Ya Allah.
Ila tahdidi alaqati sababia, ya kutazama mahusiano ya sababu ya majibu yanayotoka katika tafiti husika. Angalia, pametazamwa uhusiano wa sababu za majibu yanayotoka katika tafiti zinazofanyika baina almutaghayyirat, baina ya mabadiliko yanayopatikana kutokana na mahusiano ya ile sababu inayoleta inayotambulika baada ya watu kufanya tafiti na yale mabadiliko ya aina mbalimbali, wa fahmi dhawahiri tabiia, na kufahamu yani ile tabia yake ya dhahiri biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Majibu fanyika. Dhahiri.
Unaona majambo haya.
Ya Allah.
Sasa kwa kuwa tafiti ya tajribi pia moja katika vitu ambavyo inavyotazama ni kutazama nini? Fahamu dhawahiri, yani kuleta ufahamu, kufahamu ule udhahiri wa jambo lenyewe, atabiia, katika mifumo ya hali za kawaida.
Kawaida walinakuwaje?
Kawaida hili jambo huwa linakuwaje? Ndiyo tafiti zinakwenda katika hali za namna hiyo.
Hey.
Linakuja jitu linasema uchawi huo. Hivi naelewa hata uchawi ni nini hili?
Haelewi Sheikh.
Wallahi mtihani mkubwa.
Mtihani mkubwa sana
Sasa twende kwa Abu Hamid Muhammadul Ghazali, tuingie hapa katika kitabu chake Atibu Arruhani katika hali za namna hiyo.
Sheikh. Na hapo kabla hujaingia lazima pia tutanabaishe watu kwamba lazima tufahamu hizi elimu ni elimu kubwa ambazo si elimu nyepesi kabisa.
Naam, sahih
Yaani ukishakuja kwenye swala la elimu zinazohusiana na masala ya energy, ni masala ni elimu ambazo zinataka watu wenye akili kubwa kabisa, kwa sababu mara nyingi sana kwa mtu ambaye anatumia elimu ambayo inakwenda sambamba na energy kwa 100% hufikia malengo yanachokitaka.
sana sana,
Huo ndio ukweli wa namna ulivyo, na ndio maana mtu yote ambaye anapokuja kukuspy, yani ni rahisi sana, anatumia energy tu, anajua kwamba 1 2 3 4, yani baada ya hapo mpe wiki moja, jua fulani kamateni kama kuku, alakamatwa, shughuli imeisha.
sahih haswa sahih. Tatu, khalas, habari imekwisha. Sahih sahihi kabisa.
Mambo yanakuwa katika hali za namna hii. Hii yote ni energy za namna ambavyo majina, tukio, yani mazingira yote haya yanasoma kutokana na kujua kwamba kwa energy hii fulani ndo kafanya tukio. Sasa sio mchezo.
Haya, msikilize bwana mkubwa Abu Hamid Muhammadul Ghazali. Hapa ndo nataka sasa tuingie katika energy ambazo bila shaka alizifanyia utafiti bwana mkubwa Abu Hamid Muhammadul Ghazali.
Ya Allah.
Alafu energy hizo zikaleta ripoti maalum, ripoti hiyo ndio akaiandika katika kitabu chake.
Ripoti.
Alafu wewe unakuja unasema uchawi. Ha, jamaa vipi hawa? Sikiliza maneno haya. Anasema kad saalani ba'du al-ikhwan aslaha lillahi li wa lahumul hala wa sha'na. Anasema aliniomba mimi mmoja baadhi ya ndugu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amtengenezee yeye pamoja nasi hali yake na majambo yake. An ajma'a lahum kitaban. Sikiliza maneno ya Abu Hamid Muhammadul Ghazali. Anasema aliniomba au alinitaka niwakusanyie wao kitabu, kitabu ambacho fi tibbi wal hikma, ambacho kilichojaa Masala mazima ya tiba, kwa maana uganga wal hikma, lakini ikienda sambamba na sharia na maarifa ya hali ya juu.
Kitabu. Ya Allah.
Yani mtu akipewa hikma akapewa ilmu ya hali ya juu. Sasa akatengeneza kitabu ambapo ndani yake kina maarifa ya ilmu ya hali ya juu. Kwa hiyo panahitaji watu wenye maarifa ya hali ya juu, ndipo watafahamu vitabu vilivyoandikwa na mabwana wakubwa hawa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tutakwenda kutazama mpaka tafiti za michoro, ndo mambo mtayaona jinsi yanavyokuwa katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sikiliza alisema nini? Akasema faltazamtu bilbahthi ala qadri limkani rajiyan min Allahi taala alafwa walghufran. Anasema basi nikajilazimisha sana bilbahthi, kwa kufanya tafiti. Anajilazimisha kwa kufanya nini?
Tafiti.
Sio najilazimisha kwa kufanya uchawi, bali ye mwenyewe anasema nimefanya juhudi kabisa za kufanya tafiti ala qadari limkani, kwa kiwango kilichowezekana alichoniwezesha Allah subhanahu wa ta'ala, rajian min Allahi ta'ala, hali ya kuwa ninataraji kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yani wakati anafanya utafiti alafu inaingia rajian min Allah. Rajian hii inaitwa halun mansub yubayinu hay'ata alfa'ili hina wuqu'i alfi'li. Yani ni hal mansub inabainisha hali ya mfanyaji wa kitendo wakati anapofanya kitendo husika katika hali za namna hiyo. Yani anafanya tafiti kwa kutarajia nini? Rajia minallahi, hali ya kuwa anatarajia kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala alafwa walghufran, kwa maana msamaha. Kwa vipi msamaha anautarajia? Kwa sababu ukiacha ilmu yenye manufaa hata ukifa basi wewe thawabu zako zitaendelea. Ndio au ilmin yuntafau bihi, au ilmi ambayo itakayopatiwa kwayo ilmu hiyo manafi manfaa, watu watakuwa wakivuna manfaa kwa ilmu ulioacha, basi pale kaburini kwako wewe utaendelea kupokea malipo ya mazuri ambayo wewe umeacha katika dunia hii. Ndio maana halisi ya maneno yaliyosemwa na bwana mkubwa Abu Hamidi Muhammadu Al-Ghazali. Sasa sikiliza tafiti ya bwana mkubwa huyu, ndio kitabu watu wanasema kumefundisha uchawi bo. Watu wahuni kweli kweli hao. Kuna uchawi humu?
Kuna uchawi,
humu kuna energy. Unajua energy wewe? Sikiliza sasa maneno haya. Qala al-Hakim, akasema bwana mkubwa huyu sasa, in kana sahibu hadha alharfi rajulan kamila, anasema ya kwamba ni mlango wa kwanza katika kuelezea harfu alifi, harfu ya alifu, ambayo harfu hiyo katika tafiti ambayo aliyoifanya bwana mkubwa huyu, tabuhu nariyu, kwa maana tabia ya harfu hiyo ni mifumo au energy au taqa inayopewa taaluma na uzito wa moto katika hali za namna hiyo.
Alifu hiyo.
Alifu hiyo. Yani hizi ni tafiti ambazo zilizofanywa. Tunaposema alifu maana yake tunakusudia namba A, kwa maana Amina, Ahmadi, Aisha na wengineo katika hali za namna hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Qala al-Hakim, anasema bwana mkubwa huyu Al-Hakim. Ukisikia Al-Hakim maana yake ni mtu mwenye maarifa ya juu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana Mwenyezi Mungu anasema mwenye kupewa hikma huyo kapewa kheri nyingi sana. Maana sio mwenye kupewa ilmu huyo kapewa kheri nyingi, mwenye kupewa hikma. Hikma ni kiwango cha juu sana cha maarifa katika hali za namna hiyo, ndio maana yake katika hali za namna hiyo. Sasa basi anasema Hakim, in kana sahibu hadha alharfi rajulan kamila. Tafiti zilizofanya zimebaini ya kwamba ikiwa huyu mtu ambaye jina lake linaanza na harfu alifi, kwa maana A, Amina,
Aisha,
Ahmadi, Aisha na mfano wa hayo, Amani na mfano wa hayo. Ikiwa jina hilo limeanza katika hali ya namna hii, yadullu, inajulisha yafuatayo. Ukisikia yadullu, maana yake ni jambo lilofanyiwa tafiti, na sasa hii ni ripoti ya tafiti ambazo zimefanywa zikabaini hilo katika hali za namna hiyo.
Ni maripoti yake. Yani kwa lugha nyepesi, watu wamezoea kufanya kama tume inafanya uchunguzi, tafiti.
Sahihi, sahihi, inaleta sahihi ni hii sahihi kabisa.
Baada ya hapo sasa inakuja ripoti yetu tuliyopata ni hii hapa.
Haya ndiyo mambo yaliyofanywa na Abu Hamid Muhammad Al-Ghazali biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Muhammad Al-Ghazali, ya Allah, namuona mwamba huyo.
Mwamba huyo akasema, lakini akasema wallahu a'lam, ripoti nitakayoileta mimi ni hii, lakini anayejua zaidi ya hapo ni Allah subhanahu wa ta'ala.
Allah subhanahu wa ta'ala
Wewe unaelewa maneno haya? Anayejua zaidi ya hapo ni nani?
ni Allah subhanahu wa ta'ala.
Ni Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam,
Ila ripoti niliyoipata mimi kwa tafiti ni hii biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
ni hii
Sikiliza haya maneno, anasema annabihi maradun min aryahil jinni, ya kwamba mtu akikujia yule ambaye bila shaka anayo maradhi, basi ufahamu ikiwa mtu huyu jina lake ni namba A, yani linaanza na harfu A.
Harfi A.
Katika mazingira kama haya, anasema ikiwa ni mgonjwa, sikiza maneno haya, sikiza lugha hii, ikiwa ni mgonjwa, basi huyu maradhi yake min aryahil jinni, yanatokana na mapepo ya kishetani.
Mgonjwa
Katika hali za namna hiyo, kapiga ramli hapa, kafanya uchawi hapa, bali ni tafiti za kawaida zimebaini watu wenye majina A mara nyingi sana, kwa mujibu wa ripoti ya tafiti walizofanya, mara nyingi sana wakisibiwa na maradhi haswa huwa ni mashaka haya ya kishetani katika hali za namna hiyo.
shetani. Hapana, hapana. Ya kishaitani
Haya ndo mambo ya tafiti jinsi yalivyo.
ya
Linakuja jitu nasema uchawi huo. Kuna uchawi hapo?
hakuna.
Lakini kadhalika man naqalahu fil ardi, anasema min naqlihi, kutokana na huo, yani kutokana na hayo mapepo ya kijini yaliyomsibu yametoka fil ardi yaumi sabti, ardhini siku ya Ijumaa mosi. Mara nyingi sana ripoti zimeonyesha wale watu wenye majina namba A mara nyingi sana wakisibiwa na maradhi hawa hupatwa sana na athari ya kishetani, na haswa madhara yao mara kadha huwa yanaanza siku za Ijumaa mosi.
Jumamosi.
Haya ndo, hizi ndo tafiti ambazo zimefanywa kwa mtu si chini ya, yani si mmoja, wengi ambao wamefanyiwa tafiti ambao majina yao wameanza na namba A, kisha baadaye akaja Abu Hamid Muhammadul Ghazali akaandika ripoti ya kile ambacho kilichofahamika biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kama wewe jinsi ambapo ulipo umepeleka mkojo wako, alafu ikaja ripoti una urinary tract infection, kisha baada ya hapo ikaja ripoti sasa ya nini kitumike katika hali za namna hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hapa hakuna uchawi na wala hiki sio kitabu cha uchawi na wala hakunaga uchawi wa namna hii, haupo kabisa katika dunia.
Hakuna,
Cheni uongo wakubwa nyinyi, mnakaa mnaongopea watu kwamba hivyo ndio vitabu vya uchawi. Kuna uchawi hapa?
hakuna
Yaani hao jamaa hata hawajui uchawi ni nini. Tutakuja kuwafundisha sasa, tuwaelekeze uchawi ni nini, ili wao wanajua kutofautisha baina ya uganga na baina ya uchawi, mjue kutofautisha.
uchawi. Uchawi.
Hawa jamaa ni watu wa ovyo, sijawahi kuona haya. Lakini kadhalika katika hali ya namna hiyo sasa kunatokea nini baada ya hapo? Walam yadhkur isma Allahi taala. Na haya matokeo yanawapata hawa watu kwa sababu wana tabia sana ya kutotaja majina ya Allah katika zile harakati zao.
Hatua zao.
Kwa sababu tunaambiwa sasa, unapotoka nyumbani sema bismillahir rahmanir rahim, ukirudi sema bismillahir rahmanir rahim, ukiwa unataka kula sema bismillahir rahmanir rahim, ukitaka kuvaa basi ili mradi bismillahir rahmanir rahim.
Rahman Rahim.
Hii Mwenyezi Mungu atakujalia katika hisni, kwa maana katika kinga yake. Sasa kwa kuwa hakusema hiyo, fawaqa'at ala jinni, basi akajikuta mtu huyu amedondokea kwa shetani.
Shetani.
Shetani huyo faurathahu tahdidan fi ra'sihi, akaanza kumsababishia maumivu makali ya Kichwa katika hali za namna hii.
Kichwa.
Hizi ni tafiti zilizofanywa na Abu Hamid Muhammadul Ghazali, na hii ni kwa sababu ya taka, kwa maana energy inayopatikana katika jina la mtu ambaye linaloanzia na harful alifi, kwa maana harfu namba A katika hali za namna hiyo.
Al-Ghazali.
Kuna uchawi hapa?
Hakuna.
Mtihani mkubwa huu. Lakini wawajan fi mafasilihi, lakini kadhalika na huyu mtu atakuwa anasikia maumivu katika sehemu ya maunganio yake, kwa maana katika jointi zake zitakuwa ni maumivu katika hali za namna hii, wa qalbihi, na katika moyo wake, wa sudaan wa shaqiqatan wa waj'a biainaihi. Lakini kadhalika na wakati mwingine atakuwa anasikia kichwa kinauma sana hapa mbele, lakini kadhalika na macho yatakuwa yanauma sana katika hali za namna hii. Hizi ni tafiti zilizofanywa na hii ni ripoti anayeripoti bwana mkubwa ambaye si mwingine ni bwana mkubwa Abu Hamid al-Imam al-Ghazali katika hali za namna hiyo.
Al-Imamu Al-Ghazali.
Kuna uchawi hapa?
Hakuna.
Hawa jamaa wanaongopea watu hawa kweupe kabisa, mchana kweupe, watu hatari sana hawa.
Yaani mchana kweupe kabisa.
Lakini kadhalika katika mazingira kama haya akasema, baada ya kufahamika ya kwamba watu hawa mara nyingi sana wanakuwa na hali ya namna hii, sasa je, nini cha kufanya? Inakuja hatua ya ngapi? Ya pili.
Ya pili.
Hatua ya pili ni ipi? Kama jinsi ambavyo wewe ulipopeleka mkojo, hatua ya kwanza ni kujua urinary tract infection. Hatua ya pili ni nini? Mkojo huo huo unatoa majibu, unakwambia dawa ya kutibia UTI ni dawa fulani. Mkojo ndio unaosema. Yaani mkojo ndio unaosema tatizo na mkojo ndio unaosema, unatoa suluhisho la tatizo katika hali za namna hiyo.
Na mkojo ndio unatoa suluhisho la tatizo.
Huyu anashangaa, hawa watu wanashangaa katika mazingira kama haya.
Wanashangaa.
Wallahi ni hatari sana, maarifa madogo sana hawa watu, ndio maana wanakurupuka vitabu vya uchawi. Kuna uchawi hapa? Jamaa vipi hawa? Sasa hatua ya pili ni nini? Maana yake yubkhar, huyu mtu inatakiwa afukizwe bikamunin wa sham'in abyadin, kwa kuchukuliwa mshumaa mweupe ukatwekatwe ule mshumaa, alafu ichukuliwe kamun aswadi ichanganywe na mapayani na ule mshumaa.
Vipande vya mshumaa.
Sababu unajua ni nini? Ni kwa sababu ukifukiza kwa kuweka vipande vya mshumaa na kamun aswadi ikawa ndani yake, inaungua kwa uzuri zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hizi ni taaluma za watu biidhnillah. Sasa likiona hapa kamun aswadi likaona na mshumaa eti ushirikina au uchawi, ndio uchawi unakuaga hivi. Jamaa namna gani hawa? Basi kadhalika wewe ambaye unasumbuliwa sana na kichwa, ambayo jina lako ni namba A, unasumbuliwa sana na kichwa, lakini mwili unakosa nguvu katika baadhi ya nyakati. Kwa mujibu wa Abu Hamid Muhammadul Ghazali, hii ni ripoti baada ya tafiti ambazo alizofanya. Mara nyingi sana watu wanakuwa katika hali za namna hii. Tumia utaratibu huu, inatakiwa upate kamunun abyad, kamuni nyeupe, lakini na mshumaa mweupe, ukatekate ule mshumaa, alafu changanya na kamun aswadi, alafu jifukizie biidhni, na pamoja na ubani dhukra, vyote changanya kwa pamoja, alafu jifukizie biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Thalathata ayamin, kwa muda wa masiku matatu. Fanya utaratibu huo, utaona Allah subhanahu wa ta'ala anakuondoshea mashaka haya. Lakini hapa kuna jambo la msingi, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwani.
Yalla.
Unajua energy zinazotengeneza majina ya watu zinakuwa na nishati kali sana. Kuna baadhi ya watu energy zao zinakuwa kali sana, na kuna baadhi ya watu energy zao zinakuwa za wastani, na baadhi ya watu energy zao zinakuwa za chini kabisa, dhaifu kabisa katika hali za namna hiyo.
Kali. Dhaifu.
Tutakuja kuona katika darasa lijalo, ndio litaanza utamu sasa wa kupopotoa zile energy na majina ya watu kwa mujibu wa tafiti zilizofanywa na mabwana wakubwa hawa. Hakuna ushirikina hapa, hakuna uchawi wala hakuna ilmu ya ghaibu, ni tafiti za kawaida. Hata wewe ukiamua kupita katika njia hizo ukatafiti, utabaini haya tunayoyasema yako dhahiri kabisa, kashamsi wa duhaha, yani kama jinsi unavyoliona jua na mwangaza wake wazi kabisa. Nani ambaye asiyojua asiliona jua na mwangaza wake? Basi ndio yaliyo katika kitabu hiki. Ukiona mtu anakuja anakuambia ni vitabu vya uchawi, chawi lenyewe hilo limeshindwa kuyaelewa yalikuwa humu, ndio maana linampakazia Abu Hamid kwamba uchawi, wakati lenyewe ndio chawi katika mazingira kama haya.
Hapo shekhe, kuna kitu ambacho pia watu lazima wawe makini na wakifahamu.
Naam.
Tumetazama namna ambavyo bwana mkubwa Al-Imamu Al-Ghazali anavyoeleza kunako masala mazima ya energy ya harufi A au harufi Alifu. Maanake tunapozungumzia hiyo harufi ina uzito au ina energy ya, yani kwa namna, kwa uwazni wake ni wa moto.
Sahihi.
Unafahamika moto namna ulivyo.
Sahihi.
Inafahamika. Lakini pia hizi harufi ambazo kama namna ambavyo alivyoeleza hapo, wanahusishwa watu wenye harufi ya alifu kwamba siku ya Jumamosi huwa ni siku hatari sana kwao, huenda wakapata madhara kutokana na sheitani. Lakini wakati huo wakumbuke kwamba siku hiyo anaweza kawa ndio siku ambayo inaanza maradhi yao ya kupata maumivu makali ya kichwa.
Sahihi kabisa. Sahihi.
Lakini pia maumivu makali kwenye jointi zao.
Sahihi.
Kwa hiyo katika na kupoteza pia nguvu katika miili yao.
Na kupoteza nguvu katika miili yao.
Sasa basi nimeona katafiti kama ni mgonjwa.
Sahihi.
Maki yupo mtu mwingine si mgonjwa, ana jambo lake lingine, lakini ana harufi A.
Sahihi. Lingine kabisa. Sahihi. Hapa ndipo ambapo tutapokuja al-akhi Sheikh Hussein bin Diwani.
Yalla.
Na hizo harfu A kadhalika pia kutokana na miji pia. Wakati mwingine mji unaweza ukawa na kuhukumu ukawa unaumwa kila siku, lakini kumbe ni mji inatakiwa utoke kwenda katika mji mwingine. Unaweza kuwa unakuhukumu. Wakati mwingine mji unaweza ukawa unakuhukumu katika kazi unazozifanya, haufanikiwi kabisa, kila unapambana unavyozidi kupambana, lakini mambo hayaendi. Lakini kumbe ilitakiwa utoke hapo kwenda katika mji mwingine katika hali za namna hiyo, na mengine mengi tutakuja kuyaona kwa mujibu wa tafiti namna zilivyofanywa na mabwana wakubwa hawa katika maarifa haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kisha baada ya hapo, wayuktabu lahu suratul ikhlas wal muawadhatain. Lakini huyu mtu ambaye mwenye mashaka kama haya, Imamu al-Ghazali anaendelea kutoa namna gani ya kuweza kumsuluhu mtu huyu. Anasema aandikiwe mtu huyu suratul ikhlas wal muawadhataini na qul a'udhu birabbil falaqi na qul a'udhu birabbin nasi, amwandikie fi thalathat zubadi, katika sahani tatu tofauti. Wayuhma, alafu kisha baada ya hapo zitafutwa zile kwa maji, wayusqa lahu, alafu atanyweshwa huyo mtu, kwa maana atatumia kwa kunywa, kama kule jinsi ambavyo tumeona kujifukiza masiku matatu, basi kadhalika na kunywa nako kwa muda wa masiku matatu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kuna uchawi hapo?
Hakuna.
Tunaona kama watu akija kuambia kitabu hiki ndicho kinachofundisha uchawi, wazi wazi kabisa mwambie muogope Mwenyezi Mungu, muongo mkubwa we. Hakuna uchawi katika kitabu hiki na haitatokea kwa mabwana wakubwa hawa kufundisha uchawi, haitatokea katika hali za namna hiyo. Ni wao tu hawana uhuni wao na mapandikizi yao ya Kiyahudi ndio wamepewa tenda hiyo na kazi hiyo, ili waje kuwaongopea watu na kuwafanya watu kuwaingiza makosani wasiokuwa na makosa ya hali ya aina yoyote.
Na sio kuwaweka makosani. Shekhe, wanachokifanya wanadhoofisha taaluma za mashekhe ili waendelee kupromo na kuzipandisha, kuziinua elimu za mabwana zao hawa ambao ni Mayahudi katika hali za namna hiyo,
Naam. Sahihi. Naam. Kupandisha, naam. Naam. Ni Mayahudi hasa katika mazingira kama haya. Lakini wayabkharu lhijab bikamunin wajau, lakini kadhalika walibani dhikri, lakini kadhalika katika hali ya namna hiyo, baada ya kuwa umeandika kombe, wayuktabu lahu hijabun, alafu ataandikiwa kinga. Ataandikiwa nini?
Kinga.
Kama unaweza kwenda hospitalini ukapigwa sindano ukaambiwa hii ni sindano ya kinga, kwa maana ni kinga kutokana na korona, ni kinga kutokana na polio, ni kinga kutokana na yellow fever. Basi kama unaweza kwenda hospitalini ukafanya haya na ukaona ni safi, haina tatizo, basi kadhalika maalumati hayo wamechukua huku kwa Waislamu biidhnillah subhanahu, hasa kwa mabwana wakubwa hawa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Kwa bwana wao.
Kwa hiyo utamwandikia kinga fihi awalu surati Nahli, ambayo ndani yake ina suratu Nahli, mwanzo ya aya za mwanzo katika suratu Nahli. Kisha baada ya hapo wa awalu surati Ali Imran, na utaandika zile, ataandikiwa zile aya za mwanzo katika suratu Ali Imran, wa ayatul Kursi na ayatul Kursi, wa awalu surati al-A'raf wal Ikhlas wal Muawadhatain, na mwanzo wa suratul A'raf na Ikhlas na Muawadhatain itaandikwa bimiski wa za'faran, kwa miski na za'faran, wa ma wardin, na pataandikwa kwa maji ya wardi.
Zafarani. Wardi.
Wayabkharu lhijaba bikamunin, alafu baada ya kuwa umeandika hivyo katika waraka, katika karatasi, utaifukiza kwa kamuni Wajawi na ubani jawi, walibani dhikri na ubani dhukra. Kisha baada ya hapo wayulaqu ala rasihi, alafu itachukuliwa ile karatasi itafungwa hapa katika kichwa chake. Mambo safi kabisa, Haina tatizo hata kidogo.
Wala hayana tatizo.
Ibn Taymiyyah alikuwa anaandika aya kabisa, anaziandika katika mwili wa mtu kabisa. Acha huyu anaandika karatasi alafu karatasi ile inafungwa katika kichwa cha mtu. Ibn Taymiyyah yeye aya zenyewe anaziandika kabisa katika mwili wa mtu katika hali za namna hiyo. Kuna uchawi hapo?
Hakuna.
Sasa katika baada ya hapo sasa wayulaqu ala rasihi, kisha atafunga katika kichwa chake, baada an yushammaa, baada ya kuwa tayari ishara yani imeshafukizwa na hili libani pamoja na mshumaa. Wayuafiqu min aladwiya sharabu lkabad wa sharabu tufahi wa sharabu safarjal. Lakini kadhalika na baada ya hapo huyu mtu anatakiwa atafutiwe juisi ya matunda yafuatayo. Ipatikane epo, ipatikane tunda la safarjal pears. Ichukuliwe pears na apple zikazitengenezwe juisi vizuri kabisa. Alafu atakuwa anakunywa juisi ya matunda haya. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Katika mazingira kama haya, huyu ni bwana mkubwa Abu Hamid Muhammadul Ghazali.
Yallah.
Kwa nini ikawa tunda la apple? Kwa nini likawa safarjal? Kwa maana tunda la pears katika mazingira kama haya. Maana yake halisi kabisa, huyu bwana mkubwa anajua mwanadamu anaposibiwa na madhara, pia khalaya, yani zile chembe chembe katika mwili huwa zinapoteza mwelekeo. Kwa kuwa zinapoteza mwelekeo, sasa tunda la tufah na tunda la safarjal lina nafasi nzuri kabisa ya kutengeneza zile almanaia, kwa maana chembe chembe kinga kuwa imara, hivyo kuweza kupambana na maradhi na kumfanya mwanadamu akiwa katika hali iliyokuwa sawa sawa. Kuna uchawi sasa hapo?
Hakuna.
Linakuja jitu linasema vitabu hivi kinachoitwa Tibu Ruhani, ndio kitabu kinachofundisha uchawi, wanatumia masufi hawa. Sasa nao walivyokuwa waongo. Naamini kuanzia leo kuna watu ambao wamefuatilia darsa hili, kuanzia sasa watasema tumeshagundua kumbe hawa majamaa ni maongo kupindukia. Na mimi hichi kitabu nitakisoma mwanzo mwisho. Kisha baada ya hapo nitakuja nitaanza na hiyo Shamsul Maarif. Si ndio anasema uchawi mkubwa huko mle? Tutakwenda katika hiyo Shamsul Maarif, alafu mtaona hicho kinachoambiwa kuna uchawi mle.
Yani
maongo matupu kabisa, uongo umekithiri katika genge hili.
kila Ambacho wao hawakijui ni uchawi.
Kila ambacho wao hawakijui basi hukumu yao ni ndogo tu, uchawi huo.
Haikuthibiti.
Basi na watu wana akili ndogo sana. Sasa hapa nyinyi jamani, hebu tufungue akili yako, hata wewe ndugu yangu unayetazama, weka ushabiki pembeni. Hivi kweli unaona kuna uchawi hapa? Ndio unapandikizwa na unabebeshwa ya kwamba hiki ni kitabu cha uchawi na haya kinayofundisha ndio uchawi wenyewe, na wewe unabeba kabisa. Amka ndugu yangu, amka kabisa katika hali za namna hiyo.
Nilichokiona na ambacho tunapaswa sana kukizingatia kwa sasa, Ni lazima kwanza sisi kama sisi tujitazame kwa harufi za majina yetu, tutengeneze jina letu ili tuweze kujua tunaelekea wapi.
Naam.
Kwa sababu gani?
Naam.
Tunatazama kuna watu na majina, kina majina ambayo yanaanza na herufi alifu, kwa maana majina hayo yanaanza na alifu a.
Sahihi.
Wengi wanaripoti kuwa na mambo ambayo hayaendi vizuri.
Sahihi.
Lakini kama ulivyosema, kwa wakati mwingine wanatoka bila kusema kutaja majina ya Mwenyezi Mungu kwa maana ya kuomba kheri siku yake iende vizuri. Lakini pia unaweza kuona maradhi, wanakuwa na maradhi ambayo mara nyingi yanawasibu yasiyoisha. Lakini pia washafanya tiba nyingi, ponyo yake hawaipati. Lakini pia kama walivyozungumza, watu wanakianza kutafiti, kujiuliza sasa hivi sehemu alipo ni mahala sahihi
kwa ajili yake,
Lakini pia jina lako lina uzito wa majina yenye harfi yenye uzito gani, energy gani, ili mambo yaweze kwenda.
sahihi
Kwa kitu cha msingi hapa kipindi cha kitakwenda kuzindua watu kwa majina yako na energy yako, kitu gani ambacho kinakufaa kwa energy yako, mji gani unaokufaa kwa energy yako. Lakini pia je, yani mambo yako, afya yako ili iweze kuimarika ikiwa kwa energy yako iwe vipi?
Al-Akhi Sheikh Hussein bin Diwan, wewe ulikuwa shahidi.
Yallah.
Tuliwahi kwenda pale Dodoma. Wewe ulikuwa shahidi.
Yallah.
Tulipofika pale katika mji wa ndugu yetu mmoja, yeye alikuwa mgonjwa. Baada ya kufika pale tukamuuliza jina lako, akasema fulani. Hapa ndipo kwako? Naam, ndipo kwangu. Panaitwaje eneo hili? Akataja jina. Baada ya kutaja jina, sisi tukamwambia Tiba yako ni nzuri sana kufanyika, italeta natija inshallah kwa uwezo wake Allah, ila kwa mujibu wa tafiti za kieneji hapa wewe hapa kufai. Hakuna ndugu yako mahala twende tukafanyia huko tiba? Akasema naye mahala fulani.
Taib.
Tukaondoka naye pale kwenda pale mahala kwa ndugu yake. Kufika pale basi tulifanya majambo mpaka kashangaa. Kwa muda mfupi tu Mwenyezi Mungu akajalia kheri ikapatikana.
Tena akasema, tena anauliza Sheikh, wewe ndio ulimroga.
Aiwa, hakika kabisa. Sasa hizi energy zina maarifa sana. Kuna wakati mji unaweza ukawa unakuhukumu kutokana na zile energy. Hizi ni tafiti za kawaida, wala kuna ramli hapo. Tafiti za kawaida kabisa zinahitaji uwe na taaluma au ilmu ya masala ya saikolojia ya majina pamoja na energy zinazotamkia majina. Hizi ndio tutakuja kuweka hapa, ambayo ndio ilmu pana iliyoelezwa katika kitabu hiki na bwana mkubwa Abu Hamid Muhammadul Ghazali. Kwa hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, darsa linalokuja ndio litakuwa tamu zaidi, kwa sababu ndio tutaanza kuingia katika zile energy zenyewe. Alafu mjue energy ni nini, ile nishati katika herufi zako ni nini, kwa sababu ujue al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, zipo herufi ambazo ukitamka zinakuwa na umeme mkali, lakini sio kila mtu akitamka zinakuwa na umeme mkali, ieleweke.
Yalla.
Na kuna mwingine anadumu kwa muda akiwa na umeme mkali kwa herufi hizo, lakini baada ya hapo inapotea.
Inapotea nguvu yake.
Kwa mfano, mtu anaweza kuambia inuka, na wewe hapo hapo ukainuka. Nini maana yake? Hili ni neno ambalo lina energy, lina umeme ambao ulikuwa mkali kabisa.
Mkali.
Tunaita nini?
Ijab.
Tunaita ataqatu al-ijabiyya. Ataqatu al-ijabiyya.
Al-ijabia.
Lakini kadhalika kuna mtu unaweza kumwambia nisikuone unakwenda. Hii inaitwa ataqatu salbiyya.
Salbia.
Kweli na yule mtu akatulia katika hali za namna hiyo.
Haendi.
Lakini kuna taqatu baina al-ijabi wa salbi, ambayo hii sasa anamwambia tafakari hili jambo vizuri. Utamwona naye anatulia, anatafakari mara mbili mbili, nifanye nisifanye, niende nisiende, niache au niendelee kuwa hivi.
Nisiende.
Basi anatafakari, alafu kisha anapata majibu.
Majibu.
Hii ni baina salbi wal ijab. Tutakuja kuona taratibu zake namna zilivyo kwa mujibu wa ilmu, kwa mujibu wa maarifa, na sio ujanja ujanja, na sio kukurupuka kurupuka kama wanavyokurupuka wahuni hawa na wanawahukumia watu mambo ambayo bila shaka yasiyokuwepo katika hali za namna hiyo.
Sheikh, haraka haraka kabisa labda hapa niulize ambalo swali huenda tukawaacha watazamaji wanalifikiria.
Sahih.
Swali langu ni kwamba manake unataka kutufahamisha kwamba kila mtu anatakiwa pia afahamu aina ya kazi anayoifanya, lakini pia na aina ya mahala anapofanyia, ili aweze kufikia katika hayo, katika zile yale mafanikio anayoyatamani kuyafikia.
Taib. Muhimu sana. Sahihi kabisa, ni muhimu sana. Hasa ni muhimu sana kuyajua hayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na yanajulikana si kwa ramli wala sio kwa ilmu ya ghaibu, ni ripoti ambazo zilizofanya, yani hizi ni tafiti tayari watu walishamaliza zamani, isha, yani imebakia ni sisi tu kuchukua yale maalumati na kuyafanyia kazi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Ala, shughuli ishamaliza. Yaani kwa lugha nyepesi, kuchukua pale walipoishia wao, sisi tuendeleze ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa nzuri.
Bas. Na wallahi al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, kama mtu anakufanyia katika ilmu ya energy akakutunuku akaamua kukufanyia kiukweli kabisa na kiuhalisia, mambo yako yanakaa sawa vile unavyotaka biidhnillah, yani yanakaa sawa kabisa, isipokuwa sasa sio kazi ndogo na sio kila mtu akufanyiwa hayo.
Naam. Na sio kila mtu anaweza kufanyiwa,
Au kila mtu mwingine anaweza kushawishi kumfanyia, lakini asifikie kile kiwango cha wewe kumfanyia, ukaachana naye, ukafanya tu yale yanawezekana madogo madogo, basi ukaamua kuachana naye.
ukaachana naye.
Lakini kama kuna mtu anaweza kushawishi kwa kiwango kizuri cha ushawishi maana yake, alafu kadhalika biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na wewe ukamtunuku, alafu na zile taratibu za taqatul ijabia zikaenda sawa, mbona utaweza kushangaa.
Taratibu zikafatwa. Mimi nikwambie tu ndugu yangu unatufuatilia ni kwamba kiukweli kabisa elimu ya energy ndio imebeba maisha mazima ya viumbe wote unaowaona katika ardhi na dunia hii kwa ujumla wake. Maana yake sasa energy ndio elimu ambayo hakuna kiumbe yoyote anaishi nje ya mfumo wa energy.
Sahihi.
Mtu anafanikiwa kwa energy, mtu anaharibikiwa kwa energy.
Na hapo sasa ujinga wa puuzi hao. Hapo unaposema mtu anafanikiwa kwa energy au mtu anaweza kuharibikiwa kwa energy, linaweza likaja Mungu umemweka pembeni.
Watu wanajinga, ujue akili zao ni ndogo mno.
Sasa
Unaposema energy, maana yake aliyeumba energy ndio ambayo anaitaka energy ifanye matukio kwa wanadamu. Ni sawa na mtendaji ni yeye Allah subhanahu wa ta'ala, kwa maarifa ya energy. Labda nifafanulie kabisa katika hali za namna hiyo, maana watu ni wapumbavu. Yani anaweza akachukua hii energy, energy ndio inamsaidia, energy, energy. Watu wapuuzi hawa, yani lugha ndogo, maarifa madogo.
Yani hapo Sheikh umefanya kitu kizuri sana, kwa sababu ni kweli hawa bwana wana shida hiyo, wangeng'ang'ania hapo kwenye sehemu ya energy wakaisha, wakati si makusudio na malengo ya msemaji ni kwamba aliyofanya hii mifumo yote ndio huyo ambaye leo anawapa watu maarifa ya kutumia hiyo energy yenyewe katika hali za namna hiyo.
Sahih. Energy sahih.
Kwa hiyo mimi nikwambie ndugu yangu, ikiwa unapata fursa kweli kabisa ukatunikiwa kufanyiwa jambo lako katika mifumo ya energy, basi hakuna mtu huwa anafanyiwa kwa mifumo hiyo isipokuwa hufia katika yale ambayo aliyoyataka biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na majambo huwa vile ambavyo yanatakiwa, isipokuwa tu lazima ipatikane ripoti iliyo halisi ya kinachoulizwa ili mambo yaweze kwenda.
Subhanahu wa ta'ala. Tayib. Sahih.
Ukienda ujanja jambo lako wewe mwenyewe afu ukaenda ujanja ujanja, maana yake wewe unajifelisha wewe mwenyewe. Kanuni ya energy inataka mtu awe kwa straight line ili mambo yaweze kwenda kama vile ambavyo yanatakiwa kwenda.
Mwenyewe Kweli
Kwa mimi nikwambie ndugu yangu ambaye tufuatilia katika kipindi hichi ambacho kinakwenda kwa anwani tufanye uganga kwa sana, ili mambo yaweze kwenda, energy zitumike kwa sana, lakini si kila mmoja anazijua hizi.
kwa sana.
Ni masomo magumu mno, yanataka mtu mwenye maarifa makubwa, utulivu na apate muda wa kutosha kabisa. Lakini pia we ambaye jina lako una jina lako unaloitiwa kwa jina hilo, kila ukipambana mambo hayaendi, huenda katika sehemu ya energy zako haziko sawa sawa kutokana na mahala ulipo au jina ambalo uko nalo. Je, natakiwa upate jina lingine ili kufikia katika unayotaka? Ya yote yanatakiwa yafanyike. Lakini pia mimi nikwambie, nafasi unayo ya kutafuta Daktari Saidna Sheikh Yusuf Al-Ghazali kupitia namba zake ambazo unaziona hapo, ili uweze kuwasiliana naye, uweze kumueleza majambo yako ili aweze kukuelekeza. Je, una nafasi ya kufanyia katika masuala ya energy, na kama haiwezekani atakwambia pia jambo haliwezekani kutokana na namna wewe ulivyo na energy na matumizi ya energy hayapo. Je, tufanye nini? Kwa taratibu mwingine anaweza kukupa ili mambo yawezekane katika hali iliyokuwa nzuri kabisa. Mimi nikwambie tuendelea kuwa nasi hapa kwa Daktari Saidna Sheikh Yusuf Al-Ghazali ili kuendelea kuvuna. Usikubali kabisa kupitwa kipindi hiki hata kimoja, kwa kuwa ndani yake humu yapo mambo makubwa ambayo sasa yanakwenda kufunguka kuanzia kipindi kicho. Manake zile mfumo kupopotoa au kuchambua au kudadavua ndio kipindi tuanza, tunaanzia hapo ili kuanza kubaini majina ya watu wa aina fulani, yanakuwa hivi, yanakuwa vile, yanakuwa vile, ili wewe uweze katika hali iliyokuwa nzuri kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Ikiwa watu wanachangiana katika mipira, mambo ambayo hayana maana na kadhalika, mambo ya maasia, vipi wewe ambaye utakayeguswa na hili katika kulifanya hili jambo ambalo bila shaka tunaamini kwake Allah subhanahu wa ta'ala, utakuwa umeweka katika akaunti yako ya akhera. Hebu fikiria iwapo kama tutarekodi kupitia kamera ambayo wewe ndiyo chanzo cha kamera hiyo kupatikana, na ujumbe ukawafikia watu duniani na wao wakapata manfaa, bila shaka nawe utakuwa umeshiriki katika kutengeneza manfaa haya katika umma na jamii biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo tunakuomba ewe ndugu yangu kipenzi chetu, ambaye bila shaka unasema ninapotoa sipotezi, Allah atakujalia kila la kheri. Tunahitaji vifaa, tunahitaji kamera, tunahitaji stendi, tunahitaji mataa, lakini kadhalika tunahitaji laptop na kompyuta na maiki na vitu vyote ambavyo vinavyohitajika katika studio ili kufanya studio yetu iwe ya kisasa zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wasiliana nasi kwa namba hizo unazoziona hapo. Lakini kadhalika kuna wale ambao bila shaka Mwenyezi Mungu amewajalia kamera wanazo, anasema mimi ninayo, nataka kuitoa, mashallah. Lakini kuna yule mwingine anasema nitakwenda kununua kamera mimi mwenyewe alafu niitoe, mashallah. Kuna wale ambao wanazo kompyuta zao, anasema hii naitoa kwa ajili ya Allah, mashallah. Lakini kuna yule ambaye anasema kikubwa mimi sina, lakini kidogo mimi ninacho, nami nataka nishiriki pamoja na ndugu zangu, insha Allah. Namba ni hizo hapo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Zetu ni dua kukuombea wewe kwa wema ambao umetufanyia, ili Allah naye akupe mema kwa hurma na utukufu wake insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.